Katika kitu anakipenda shaitani na anakishangilia kweli kweli ni kuona wanandoa wametengana. Hata watu waovu, mahasidi, watu wasiowapenda, watu wenye roho mbaya, katika jambo linawafurahisha ni kuona umetengana na mume wako, umeachika. Hebu angalieni watu walioachika wanavyoimbwa, angalieni wanavyosemwa, ujue sio jambo zuri. Ndoa ni stara, wewe wenzako wanaitafuta. Hawa watu wa kuoa wako wapi? Waoaji hakuna, wajanja wajanja tu watu. Sasa Ibilisi anafurahia ndoa zikivunjika kwa sababu pana madhara makubwa. Ndoa ni stara, imehifadhi wanandoa na mambo mengi, maisha yao, afya zao, dini yao. Lakini ndoa ni kisima cha ulezi, ndoa ni kiwanda cha kulea watoto. Wanalelewa na wanandoa, mke na mume wakishirikiana wanatengeneza familia. Mnapoachana familia zinateseka, watoto wanapoteza malezi. Nyi angalieni watoto ambao wazazi wao wameachana, tena wanapokuwa wadogo wanapoteza mwelekeo. Mara wiki hii kwa bibi, wiki ijayo kwa mama, wiki ijayo kwa baba, sijui wiki hii kwa shangazi. Watoto wanatangatanga, wanapewa malezi ya kila mtu. Na kuna watoto wamekuwa machokoraa, wamekuwa watoto wa mtaani kwa sababu ya ndoa za wazazi wao kuvunjika mapema. Wallahi, pana watoto wamekuwa waizi, ni waizi wakora, wamekuwa wanatumia mihadarat, wavuta bangi, wamekuwa mateja wa unga, walevi wa pombe, mtu cha pombe kweli kweli, kwa sababu ya mizozo ya ndoa. Walipoteza maadili wazazi wao walipoachana. Pana mabinti ni makahaba leo, wadangaji, mnasikia anadanga, kahaba anajiuza, binti muovu, muasherati, mtaa mzima unamjua, eh? Hawa wameingia katika dimbwi hili wadogo kwa sababu ya ndoa zilipovunjika.